Kikao hiki kinazingatia kwamba wale ambao tayari wamekwisha simama vizuri na wanatekeleza vizuri kampeni ya usafi, tumeona kwa hakika magonjwa yale mlipuko yamepungua, kipindupindu tumesahau, magonjwa matumbo ya kuhara tumesahau, magonjwa ya homa za matumbo tumesahau, na hata magonjwa mengine mbalimbali tumesahau. Kwa naomba niwaombe sana mjue kwamba tunapopunguza uambukizo huo, maana yake ni kwamba tunapunguzia madaktari pia kazi ya magonjwa hayo, kwa wanapata muda wa kuhudumia magonjwa mengine, lakini na kuboresha pia tasnia zao. Lakini na sisi pia tunapata nafasi ya kuweza kuhakikisha sasa tunapata nguvu na afya bora ya kushiriki katika kazi nyingine za maisha.
Muhimu sana. Hivyo tunapokutana hapa na kushirikishana utekelezaji wa kampeni ya usafi wa mazingira, kuna nia nzuri kabisa ya kuendelea kuitekeleza hii kampeni kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu katika kushirikishana tunapitishana kwenye mafanikio na changamoto ambazo tunakutana nazo katika utekelezaji wa usafi wa mazingira. Na changamoto tunapokutana nazo zinatupa akili zaidi ya kuweza kuangalia ni jinsi gani tunatatua hizi changamoto na tunazidi kusonga mbele, kwa sababu lengo ni kuwa na mazingira safi.
Na tukishafika kwenye halmashauri huwa tuna support mipango ya halmashauri. Hatuji na mipango yetu kama UNICEF kwa maana hatuna. Na huwa tunatilia vipaumbele zile interventions zenye zitasaidia mtoto wa Tanzania. Na kwa sasa hivi huwa tuna sections nyingi penye huwa tunafanya kazi. Kuna kazi tunafanya katika lishe, afya, child protection, maji na usafi wa mazingira. Hapo ndio huwa tunapea kipaumbele penye tunaona tunaweza toa contribution kubwa yenye inaweza saidia mtoto wa Tanzania. Kwa hivyo ile ningependa kushare na hiki kikao itakuwa issue ya planning. Kwa hivyo kwa sababu sisi huwa hatuna mpango, kwa hivyo tunategemea halmashauri itupatie mwelekezo katika hali ya mpango. Kwa hivyo ndio ningeomba katika hali ya kupanga mnashirikisha wadau wote, mnatoa mpango mzuri penye tutaweza kuchangia kama UNICEF. Ninawaomba msiende na ideas nyingi, at least ngapi? Mbili kwa kila diwani mwenye amefika huku kutoka halmashauri zingine. Ideas mbili tu zenye tutatengeneza mkakati ama work plan. Ukirudi tu hivi yenye unaenda kuanza kuimplement kwenye kata yako, ya? Ndio tuone itusukumie matokeo kwa ajili ya mtoto wa Tanzania.
Kwa hiyo elimu hii ilikuwa inatolewa kwa mfumo huu kwenye mikutano ya vitongoji na pia kwa mabalozi. Kwa tunaita, alafu tunakaa nao tunawaelimisha. Huko nyuma kwa kweli choo hazikuwa na hali nzuri. Sana sana zilikuwa za tope na mabanzi. Lakini baada ya kupata elimu hii tukabadilika. Tulianza na tulikuwa na A na B na C, lakini sasa tuko kwenye D na C. Kwa maana choo ya asili tulikuwa tunasema A, ina maana hiyo ni ya mabanzi, ya tofali mbichi au udongo au imeezekwa nyasi. Lakini saizi tunasema C na D, na maana choo moja inaweza kuwa na bomba la kutolea hewa na tofali za kuchoma na tofali za kuchoma na milango yenye siri ambayo inatunza siri, alafu na maji tiririka. Ndani ya choo kuna maji ya kusafishia, alafu nje tena kuna ndoo ambayo ya maji tiririka ya kunawa wakati umetoka wapi chooni na sabuni. Kwa kweli baada ya hapo, kabla ya hapo wananchi wengi walikuwa ambao walikuwa hawajapata elimu, lakini baada ilikuwa kazi sana kumgeuza mtu, lakini baada ya kutoa elimu kwa nguvu, kwa kasi, kwa ushirikiano wote, viongozi wa siasa na viongozi wa serikali ya kijiji, pia kamati ya afya Lakini tuliweza kufaulu kuelimisha watu wakatuelewa. Kwa mfano tumetoa elimu siku tunazopita kukagua, kwa mfano kama tulivyojieleza kwamba tuna siku za kukagua. Tukienda kuona kitu kimoja hakipo, tulipanga kwenye mikutano yetu kwamba mtu ambaye atakosekana mfagio anatozwa faini ya shilingi 5,000. Hana maji anatozwa faini ya shilingi 5,000. Hana ile ndoo ya maji anatozwa faini ya shilingi 5,000. Kwa hiyo tulitumia mbinu hizo ili kila mtu awe na chombo kile. Hana shimo anatozwa faini ya shilingi 5,000.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email philbertbayschool@yahoo.com. Filbert Bayi, the house of champions.